Mr. Tino. Baba vipi? Naona unapiga msuli au sio? Oya, hivi Mr. Tino, nasikia washikaji zako wanakuita bisho mwanangu. Hivi kwa nini wanakuita bisho washikaji zako? Ha? Kwa sababu ya kukutana jana tu. Ah, lazima watu wanazingua. Kwa hiyo Mr. Tino, kwa mfano mimi sasa hivi hapa nikipata labda ugonjwa mkubwa, magonjwa makubwa sasa kwa mfano nikipata labda hata corona sasa hivi. Hivi nikimbilie wapi? Yaani dawa nitapata wapi? Yaani dawa nipate wapi sasa hivi? Ha? Kwa hiyo nikimbilie kwa Mungu au sio? Basi fresh. Hivi Mr. Tino, wewe ukiwa labda kwenye mahusiano ukaja kuachwa na kuachika, hivi kitu gani hapa duniani hutakuja ukiacha yani? Kwa maana hutakuja kuacha kula ise. Ah, hiyo nimeipenda kabisa. Mr. Tino, hivi kitu gani ambacho kinakuuzi sana ukiwa unaenda chuo ukifika mazingira yale ya chuo yani? Yaani kitu gani zaidi yani kinakuuzi yani? Unatamani yani sijui nisemaje, yani kitu gani kinakuuzi zaidi ukiwa mazingira pale chuo yani? Da. Kwa hiyo kuvaa kitambulisho aisee. Bora ni hatari sasa. After Mr. Tino, mimi nilipita huko mjini nikakutana na wadada wamebeba mapochi makubwa, yani mapochi makubwa ya kifahari yani. Tena nyewe wadada wana hela jamani. Unaona jamani dada alikuwa ameweka nini mule? Kwa hiyo ah, sasa hatari sana. Kwa hiyo Mr. Tino, after wanafunzi wa chuo ya. Hivi wanafunzi wa chuo kwa mfano wasiposoma wanafunzi wa chuo wanapata nini? Wasipokoma kusoma, kitu gani wanakipata yani? Ah, Mr. Tino, mimi nimeipenda pale. Basi nipe tano mwanangu, nipe tano. Fresh.